Kamtolea kisu, nafikiri angejiamini na nini? Si chochote kilicho mbele yake.
Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Ameenda wapi Abdul? Naona hii ita trend. Ah, nyie mama msiseme hivyo jamani, hela ya kafuko jamani.
Stori nzima iko hivi. Abdukiba alikuwa na rafiki yake wa kike huko Tabata Machimbo, na unaambiwa Abdukiba alikuwa anaendesha gari aina ya Crown. Amekuja kama amepaki, akaagiza chips hilo eneo. Chips zikapelekwa kwenye gari, wakala vizuri na huyo rafiki yake. Alipomaliza tu, kumbe alikuwa hana pesa pale. Kwa hiyo alipomaliza akaambiwa deni lako ni shilingi 8,000. Abdukiba akasema anasubiri atumiwe pesa. Mwenye chipsi akaondoka. Na si unajua inakuwa ni jambo la kawaida. Akajua jamaa huyu star anasikilizia mchongo, akaendelea na mambo yake. Basi alivyoona muda unaenda akarudi tena. Sasa alivyorudi inasemekana hajarudi vizuri. Vile muuza chipsi anafika tu akaanza kutolea na maneno makali. Sijui muuza chipsi alikuwa anataka akanunue mafuta, sijui alikuwa anataka akanunue tomato, yaani hata sijui. Punde si punde Abdukiba mtolee kisu ni nini? Akaona mambo hayaeleweki, akaingia kwenye gari akafunga vioo vyote kama vile anataka aondoke. Mwenzangu muuza chipsi akapiga jiwe nyuma, kioo pwakacha kikavunjika. Maskini Abdu mdogo wangu. Hivyo mpaka sasa ninavyoambia, gari iko pale pale, imelala pale pale, na muuza chipsi amekimbia. Jamani, naamini Tabata Machimbo kuna waungwana, na waomba mwapatanishe hawa watu wamalize jambo lao. Chombo cha moto kulala usiku mzima mpaka asubuhi, kwani mwenyekiti wa serikali ya mtaa uko wapi? Mjumbe wa nyumba kumi kumi uko wapi? Jamani, hizo ndio kazi zenu, sio mpaka sisi wanahabari tuwakumbushe jamani. Haya, nawe bwana Abdukiba, haya fanya namna ulipe 8,000 ya watu, alafu mkae mzungumze kuhusiana na kioo. Pole poleni.